Mheshimiwa Peter Anyang' Nyong'o alizaliwa siku ya tarehe 10 ya Oktoba ya mwaka 1945. In case you don't know, Mheshimiwa Peter Anyang' Nyong'o ndiye baba yake na mzazi na mwigizaji maarufu kutoka nchini Kenya ambaye amekuwa akiwakilisha vizuri Kenya, ambaye anafahamika kama Lupita Amondi Nyong'o ambaye alizaliwa siku ya tarehe 1 Machi mwaka 1983. Sasa in case you don't know, Mheshimiwa Peter Anyang' Nyong'o ndiye gavana wa Kisumu, na Kisumu ndiko anakotokea mchekeshaji maarufu nchini Kenya ambaye anafahamika kama ERICK OMONDI. Kabla hujaanza kumuona ERICK OMONDI this time around, as you know, yuko ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini kikubwa ambacho inabidi tukifahamu yuko Konde Gang. Najua unapenda kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea kati ya ERICK OMONDI pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, siku ya jana utakuwa umeona video ambayo inamuonesha mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ya KMW, akiwa na mtu mzima ERICK OMONDI ambaye amezaliwa Machi ya tarehe 9 ya mwaka 1985. Kwa mpaka this time around mtu mzima ERICK OMONDI ana takriban miaka 39, lakini hana mtoto wala hajaoa. Lakini mwigizaji mmoja maarufu nchini Kenya ambaye amekuwa akijizolea umaarufu mwingi most especially kupitia katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia YouTube, lakini pia na Instagram pamoja na TikTok. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitake over sana kwenye game la comedian. Nataka nikusogeze na kila kitu as I told you before, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama wewe ni mgeni, maandishi chini ya video hii utayaona bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, inaitwa kwamba kama tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa ni watu ambao tuna unlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya power from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na ERICK OMONDI ni wakati watu ambao walishawahi kuwini tuzo mwaka 2018 kama Best Comedian in Africa, na tuzo hiyo ni moja kati ya tuzo ambazo zilimfanya ERICK OMONDI aweze kufahamika sana. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ya jana mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, siku ya jana aliweza kuposti kipande kifupi cha video ambacho kinamuonesha yeye HARMONIZE akiwa na mtu mzima ERICK OMONDI, na walichokuwa wanakifanya ilikuwa ni wanafanya battle ya kuweza kuscore kwa kutumia mpira wa basket, ambapo walipanga kila mtu kupiga zile trial 5 na baadaye waje wahesabu kwamba ni nani ambaye ameweza kupata trials nyingi. Lakini mwisho wa siku HARMONIZE video ambayo ameipost kupitia katika Insta story ameikatisha, haijaonekana nani ambaye ameweza kushinda ile battle kati ya ERICK OMONDI pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ya KMW. Ebana, tunafahamu ERICK OMONDI siku za nyuma ni mwaka tatu ambao alikuwa karibu sana na mtu mzima Diamond Platnumz, Gang Sioze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Na ERICK OMONDI ukifuatilia yale maigizo mengi ambayo alikuwa akiyafanya, yalikuwa ni maigizo ya kuweza kuflex kile ambacho anakifanya mtu mzima Diamond Platnumz, King Sioze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima ERICK OMONDI this time around hafanyi tena maigizo ya kumuigizia mtu mzima Diamond Platnumz, na watu wengi wanaweza kunambana na kusema kwamba huenda ameona soko la Diamond Platnumz kwenye kuuza, comedy zake limeshuka sana. Kwa hiyo this time around mtu mzima Harmonize, mtu ambaye anamtumia kwenye issue zake za ucomedian ni mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Na Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao this time around wanapitia katika wakati ambao si mzuri sana, kutokana kwamba ni wakati ambao yeye yupo anapambana kuona kama ataweza kurudisha penzi la mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mama yake Paula, mmoja kati ya watoto ambao aliwapata yeye Kajala pamoja na legend wa muziki hapa nchini Tanzania, si mwingine mtu mzima P-Funk Alfan Majani. Kwa hiyo this time around mtu mzima Harmonize mmoja kati ya watu ambao wanahitaji faraja. Hatujajua Omondi alifika pale kuweza kumfariji au labda kuna masuala ya kikazi ambayo yanakuja kati ya Omondi versus Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo iko chini ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar, lakini pia ni moja kati ya record label ambayo imeweza kutoa ajira kwa vijana tofauti tofauti, akiwemo firstborn wa record label hiyo ambayo anafahamika kama Ibrahim Nampunga ambaye amezaliwa mwaka 1998. Lakini pia kuna binti mwingine ambaye anafahamika kama Angela the Black Queen, pia ni mmoja kati ya watu ambao wako signed chini ya record label hiyo. Lakini pia kuna mtu kama Kill pamoja na Chidi, ni mmoja kati ya vijana ambao waliweza kumeguka kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, na wakaweza kuwa wamejoin kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Kitu usichokifahamu ambacho unabidi ukifahamu kwamba maisha yana change ni kwamba Chid ambaye this one yuko signed chini ya record label ya Konde Music Worldwide ni moja kati ya watu ambao walishawahi kumpambania Harmonize kipindi ambacho Harmonize anaasa hata hajaenda WCB. Ni moja kati ya watu ambao alishawahi kuwa producer wa ngoma za Harmonize kipindi hicho. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mtu ambaye unamuona si chochote this time around ni moja kati ya mtu ambaye anaweza akaja kukusaidia hapo baadaye. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo vinaendelea kutrend this time around katika mitandao ya kijamii, lakini pia ifahamike kwamba mtu mzima Masoud Kipanya, wengi tukimfahamu kama KP, chini ya kampuni yake ya KP Motor, this time around anazidi ku take over kutokana na lile gari ambalo ameweza kulimanufacture chini ya kampuni yake. Ni moja kati ya gari ambalo limeweza kuteka hisia za watu wengi this time around, lakini pia kila mtu anapongeza kile kitu ambacho mtu mzima Masoud Kipanya ameweza kukifanya. Ni kitu cha kizalendo kabisa. Ameweza ku muovertake mtu mzima Elon Musk ambaye ni tajiri namba 1 duniani na alikuwa na mpango wa kuweza kutengeneza gari hilo kabla ya Masoud Kipanya, lakini ameweza kumtangulia. What you got to know, I gotta know more, but I can say do thank you. Kama utakuwa na maoni yako utanidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia ku like, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi na video hii bado ni mekundu, utayabonyeza utabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. Boom shakalaka.